Sasa hii tumeona Ruto ameanza kurudi Mount Kenya. Na watu wa Mount Kenya nimewaambia hivi, Ruto inafaa atolewe mbio. Ruto si mtu wa kusema anakuja kuwadanganya. Tayari amekuja kupombeleza juu ya hilo abduction. Mkae mkijua Ruto amekuja kuwachezea akili. Ni kama mko na akili, watu wa Mount Kenya, nawaomba. Sasa hii mko na machungu ya Gachagua. Kimani Ichung'wah ndio huyo amewasaliti. Sasa tena mtu anakuja kuwachekesha chekesha huko Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya, kama mko serious, mngekuwa mmetoa hata Ruto mbio, angekuwa amebaki huko ati anawaongelesha. Ni mazuri gani amekuja kuwapatia kama si kutoa Kimani, kutoa Rigathi Gachagua kwa nini? Kwa deputy. Ukuja unaangalia mtu mwingine kama Kimani Ichung'wah ni ng'ombe tu, ajielewe. Ruto pia yeye hana kitu anaweza ambia mtu. Sasa hii uongo ndio imemjaa na kufanya abduction. Wakikuyu ndio wamekuwa wengi wakiabductiwa. Sasa nyinyi Wakikuyu nawaomba, tumieni akili, wacheni kutumika vibaya, wacheni kutumiwa na Ruto vibaya. Ruto anawabeba ufala, anajua 2027 imefika, anataka kura, na nyinyi mmesimama hapo mnacheka, mnafurahia. Ruto si mtu. Ruto ni mtu mwenye anataka kuwamaliza kisiasa. Yeye ndiye amefanya Kimani Ichung'wah anawagonganisha usiku na mchana. Kimani Ichung'wah mwenyewe ndiye anasema nyinyi ndio Rigathi Gachagua ndio anatumia watu kwa abduct watu wa vijana. Then leo hii naona tena mnakubali maneno ya Ruto. Ruto si mtu. Ruto anakuja kuwamaliza watu wa Mount Kenya. Ruto hata na Kimani Ichung'wah hakufaa wafike huko Mount Kenya. Walikuwa inafaa watolewe mbio. Hakuna kitu ya Ruto atawaletea kwa meza. Niwakumbushe, Ruto akichukua kiti hakutaka kujua ako na watu akidanganya atawafanyia hivi. Kitu yenye amewafanyia mazuri ni kuimpeach Gachagua. Na nyinyi hamuoni, mnafurahi tu mkicheka na kucheka. Bwana, huyo mtu mnaweza mtoa kura na wasaidia. Ndio hii mtapeleka naye. Ama jinsia wako. Abduction bado inaendelea. Na mtu bado anakuja huko. Ruto atoke. Ruto ako na kazi. Ruto Mount Kenya na kujua